Tunashukuru serikali imetufikishia huduma ya umeme, lakini bado haijaweza kusambazwa. Kwa hiyo maana kwamba imefikishwa tu katika eneo, lakini ikianza ile process ya kusambazwa, kwa maana itasaidia wengi. Kwa maana eneo hili mara nyingi inakuwa kiza sana. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa wahalifu kuweza kufanya vitendo vya uporaji, kwa sababu eneo inakuwa ni kiza, inakuwa ni usiku, na ukizingatia ni eneo ambalo la wafanyabiashara wana fedha nyingi sana ambazo wao wana zile fedha kwa ajili ya kununulia biashara. Lakini unapohisi kwamba eneo kidogo linapokuwa usalama wake katika haliko light sana, unakuta kidogo wanakuwa wanahofia na wao katika kuporwa.
Pandu Salum Sukura ni afisa uhusiano wa Baraza la Mji Kaskazini A. Biashara wadogo wadogo wa fungu refu, kulikuwa na tatizo la swala la umeme, lakini jukumu la halmashauri walipapatua na wakafanya kwa mbinu zote hizo kama ni jukumu lao kuweza kusambaza nguzo za umeme, lakini pia na waya tayari zimeshasambazwa. Kwa maana mpaka hivi sasa halmashauri imeshafanya jitihada ya kusambaza nguzo za umeme pamoja na waya. Kwa hiyo kwa maana hiyo umeme tayari umeshafika. Kilichobakia sasa ni wale wafanya biashara kuweza kuvuta zile waya kwa ajili ya taa kuweka katika yale sehemu zao husika au katika yale mabanda yao husika ambayo wanahifadhia madagaa yao. Lakini sisi kama halmashauri tayari tumeshalifanyia kazi jukumu hilo na hakika mmeshaenda mmeona kwamba tayari nguzo zimeshasambazwa, lakini na umeme tayari unapatikana. Kwa hiyo hilo ni swali la individual sasa hivi kuweza kuvuta taa kupeleka katika sehemu ile ambayo mwenyewe anahifadhia yale madagaa.
Yaani changamoto za huku wizi wingi, yaani walevi walevi wingi sana. Kwa hiyo yani sisi tunaogopa yani kuweka pesa zetu na tunazipata. Yaani inakuwa tafrani, tunahangaika hatujui tunapoziweka. Yaani ukitahamaki ukiweka kidogo tu pesa inaibiwa, hujui wapi imekwenda, hujui yupi yule alokuibia. Au unauza biashara watu wanakuzonga wengi. Kwa yani biashara ile unakuta unafanya biashara pesa haipo. Kwa hiyo yani changamoto za huku yani kiufupi yani hao walevi walipunguzwa, kwa sababu walevi mpaka yani tafrani. Kwa hiyo yani walipunguza walevi, na halafu kama biashara ni kama itaendelea vizuri itabaki kuendelea vizuri, kwa sababu kuibua ndo tunaibiwa sana, lakini biashara kama kawaida.
Swali la ulinzi na usalama ni swali ambalo linasimamiwa na kamati ya ulinzi na usalama wilaya, na hili tayari wilaya wameshaliona na wanalifanyia kazi, kwa sababu usalama wao ni muhimu kwa mali zao, kwa wao wenyewe, lakini pia usalama wa nchi yetu na wilaya yetu, na hata kwa usalama wa wale ambao wateja au tuseme wale ambao wanakuja kununua bidhaa zile na kupeleka sehemu husika. Usalama ni muhimu, lakini hili swali la usalama ni swali ambalo linashughulikiwa na kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya, na hilo wanalifanyia kazi. Kwa hiyo swali la usalama ni kweli, lakini linafanyiwa kazi na kwa kweli lipo hatua nzuri. Lipo hatua nzuri.
Haliko safi hata hivyo, kwamba eneo miundombinu yake si mizuri, kwa maana kwanza tumeweka utaratibu mmoja mzuri ambao unasaidia kwa kila mfanyabiashara madagaa, yale maji ambayo yamechemsha madagaa asitupe ovyo, kwa maana kuna maeneo maalum ambayo yametengwa wanaenda kutupa, lakini wengine pia wanachimba mashimo kwa ajili ya kutia yale maji ya vumba ambayo wamepikia. Kwa hiyo kwa sababu miundombinu ni michache, inapokuja mvua unaona kama maji yale yaliyotuama pale, ina maana ile inakuwa ni sababu ya mvua. Lakini pia bahari inapokuwa baadhi ya mwezi maji makubwa, kwa hiyo yanasababisha kuingia mpaka maeneo ya ndani, kuna baadhi ya njia yanapita. Kwa hiyo unakuta yale maji yakishaingia sasa hayana pa kutokea. Kwa hiyo bado miundombinu haijakuwa mizuri. Na hili pia mara nyingi tunalisemea, lakini bado viongozi wetu wanatafuta utaratibu wa kuona kwa namna gani ambavyo tunaweza kusaidia kuwepo kwa miundombinu mizuri ambayo itapeleka maji machafu ambayo yanatuama. Na kama alivyozungumza, kwa sababu huku ni hii biashara ya chakula inatakiwa iwe safi ili kila mmoja aweze kuridhika na ile huduma ambayo tunatoa katika eneo hili.
Swali la usafi, tunafanya usafi, lakini sehemu kama zile usafi unakuwa day to day, kwa sababu ni sehemu ya Makazi ya watu. Kwa hiyo kama ni makazi ya watu, kila siku kutakuwa kunazalika usafi, lakini madustbin yapo na usafi kwa sababu ni jukumu la halmashauri, lakini limewekewa mkazo na serikali yetu. Kwa hiyo swala la usafi tunalichukua na tunalifanyia kazi kwa hali yote, na tumeshaweka watu kule ambao tayari wanafanya hiyo swala la usafi, lakini pia tumeweka mkakati maalum wa kuona kwa kila siku ya Jumamosi, si hapo tu, mpaka na maeneo mengine tunafanya usafi ule ambao unaweza ukaridhisha, lakini pia kutunza mazingira ya sehemu husika.
Taka kwanza tupatiwe, japo kuwa ni soko la ndani, lakini tupatiwe bei zenye uhakika kwa matajiri zetu, au matajiri wetu wapatiwe soko lenye uhakika, ili sisi watununulie kwa bei za juu zenye manufaa na sisi pia vile vile tuweze kuwekewa ulinzi shirikishi kwenye taasisi ili vyombo vyetu vibakie salama, kwa sababu sisi tunaishi kwenye makambi. Ina maana baada ya muda tunavunja kambi, tunaenda majumbani kwetu. Kwa hiyo vyombo vinabakia peke yake. Kwa maana hiyo tunahitaji ulinzi kulinda mali zetu zaidi.
Actually swali la wafanya biashara kuhusiana na maslahi yao, kwanza nataka kusema kwamba katika swali ambalo rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amelizingatia kwa hali ya pekee ni hilo la kuwanyanyua wafanyabiashara wadogo wadogo, na kwa kweli amelizingatia kwa hali ya juu na kwa mazingatio maalum. Sasa hili serikali kuu na serikali ile ya mkoa tayari wanalifanyia kazi na wanatafuta namna ya kuweza kuona kwamba wafanyabiashara watafaidika, lakini wanapata kile kima ambacho kinalingana na biashara yao. Kwa hiyo hili serikali yetu kwa umuhimu wake wameliona na linafanyiwa kazi, na kwa hakika litakaa sawa, litakaa sawa na watakuja kufurahi. Hata juzi limejadiliwa sana katika Baraza la Wawakilishi na wameliangalia kwa kipaumbele na wamelifanyia na wanalifanyia kazi, lakini kuna mambo mazuri sana pale ambayo yanakuja very soon kwa wafanyabiashara wa pale Fungu Refu, lakini na maeneo mengine, hasa kuhusiana na madagaa, kwa sababu madagaa ndiyo rasilimali kubwa sana, au tuseme kwa kule Shinyanga tunaweza tukasema kwamba dhahabu ndio kitega uchumi kikubwa, au ndio madini tuseme ndio kitega uchumi kikubwa. Na hapa swali la madagaa ndilo swali ambalo linaingiza tija kubwa sana. Kwa hiyo serikali wamelizingatia hilo, na kwa serikali hii ya awamu ya 8 kwa kweli wafanya biashara watafaidika kwa hali ya juu, kwa hali ya juu, kwa sababu rais wetu tumemwona linamgusa, linamuuma sana, lakini pia ameona kwamba lazima wafanya biashara wa chini waweze kufaidika na nchi yao, lakini waweze kufaidika na zile biashara ambazo wao wenyewe wanajishughulisha.
Kwanza tunachokitaka huku Fungu Refu ni barabara. Barabara hatuna. Kwa sababu gani? Madagaa yetu siku za mvua tunakuwa tunasumbuka sana, na tunataka barabara kama ulivyokuja umeme mpaka mwisho kule, na barabara hata kama ni afusi basi ianze kule juu mpaka kule ulikofika nguzo moja ya umeme ya mwisho. Hilo ndo ambalo la kwanza ambalo nalitaka tufanyiwe katika serikali hii ya nini wanasema uchumi wa bluu.
Ya hivyo mlivyoenda mkaiona barabara, nadhani mmefika, lakini mwanzo haikuwa vile, palikuwa hapapitiki kabisa. Ikinyesha mvua, yani sijui unatafuta namna ya kuweza kufika kule, lakini huwezi kupata. Unaweza ukarudi ukakatisha safari yako. Lakini halmashauri wakaona ipo haja na wakafanya hatua ya kwanza kuweza kufanya hiyo level mnayoiona mpaka kunafikika kule. Wameweza kufanya halmashauri na wakachukua jitihada kuweza kufikika kule. Kwa hiyo tunaweza tukafika vizuri na tukafanya shughuli zetu vizuri. Lakini hata hivyo upo mpango ambao unaweza ukawezesha baadaye barabara ile ikawa yani inapitika, we mwenyewe ukajisikia kwamba unasizia tu, unaenda kule hali ya kuwa kwamba hujijui kama unaenda kule. Kwa Kwa hiyo hiyo jitihada ambayo imefanya halmashauri ni kubwa sana. Palikuwa hapapitiki, palikuwa na mashimo makubwa sana, lakini sasa hivi panapitika. Yote kuzingatia wafanyabiashara wa kule, lakini yote kuzingatia kwamba hii nchi inahitaji kuingiza mapato kwa maslahi ya taifa.
Ni ulipaji wa kodi bado, kwamba kodi kweli ni kubwa, lakini pia ulipaji wake si mzuri. Tunashukuru serikali kwamba ipo kwenye jitihada za kuhakikisha kwamba inawasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo ikiwemo mama ntilie ambao wanafanya biashara katika eneo hili, lakini bado wanakuwa wanalalamika sana kwamba kwa sababu tunachaji shilingi 15,000 kwa kila mfanyabiashara mmoja. Anakuwa analipia huu uwanja aliopewa shilingi 10,000 kwa kila bavua, ambao ndo tunaita kwa mwezi. Sawa, bavua maana yake ni mwezi mara moja. Lakini pia analipia shilingi 5,000 kwa ajili ya kingamuzi ambao ni lile dishi ambalo anapikia. Yaani yale madishi hata yawe na 100 yale, yani analipia moja. Kwa hiyo mfanyabiashara anakuwa analipia 15,000 kwa mwezi.
Wito wangu kwa wafanyabiashara wa fungu refu, lakini hata wale ambao sio wa fungu refu, wa wilaya nzima, wa mkoa mzima, wa nchi nzima, kwanza wafate taratibu za kibiashara. Lakini wanapoenda kufanya biashara, taratibu zenyewe nakusudia kwamba wajisajili rasmi katika kuweza kufanya biashara, lakini wazingatie kwamba wanapofanya biashara kuna swali zima la kodi, kwa sababu kodi ndiyo ambayo inaendesha nchi. Nchi zote zilizoendelea na zinazoendelea, hasa hizo zilizoendelea, zimeendelea kwa sababu ya kodi ya ndani. Kwa hiyo wafanya biashara kwanza wafate taratibu, lakini pia waweze kulipa kodi bila ya kushurutishwa, ili kusudi sasa yanapotokezea matatizo hayo, kwa mfano utatuzi wa hizo barabara, kwa mfano changamoto za maji, kwa mfano changamoto za umeme, kwa mfano changamoto za aina yoyote, ziweze kutatuka kupitia kodi ile ambayo wanaitoa.